Awali ya yote, mnamo tarehe 20 Aprili mwaka 2022, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliunda hii tume ya hawa wajumbe watano kufuatia malalamiko yaliyotolewa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tabora mjini Emmanuel Mwakasaka kwenye hafla ya uwekaji jiwe la msingi kwenye reli yetu ya SGR pale tarehe 12 Aprili 2022 manispaa ya Cheyo. Aidha, kwa nyakati tofauti tofauti wakati wa uchangiaji wa bajeti ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa wabunge kwa maana ya Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka na Hawa Mwaifunga, Emmanuel Mwakasaka wa CCM na Hawa Mwaifunga wa Chadema, walieleza zoezi la usafishaji wa machinga na upangaji katika manispaa ya Tabora ulifanyika pasipo kufuata taratibu, ikiwa ni pamoja na kufanya tathmini ya utambuzi halisi wa machinga, eneo lililotengwa kwa ajili ya machinga kuwa ni dogo na kutokidhi mahitaji ya wamachinga, na vile vile viongozi wa halmashauri kujilimbikizia vibanda, wafanyabiashara wasiokuwa na sifa kupewa vibanda, pamoja na zoezi la bomoa bomoa kufanyika usiku wa manane, jambo ambalo lilipelekea upotevu na uharibifu wa mali. Haya ndio ilikuwa ni msingi wa malalamiko haya kutoka kwa viongozi ambao ulitolewa sehemu tofauti tofauti ikiwepo bungeni, lakini pia na kwenye uzinduzi wa uwekaji jiwe la SGR. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye kazi yetu pia tulikuwa na hadidu za rejea. Tulikuwa na hadidu za rejea kama sita. Hadidu za rejea hizi tulikuwa tunabaini kama kweli zoezi la usafishaji wa machinga kama wamachinga walinyanyaswa, lakini pia kama wakati wa usafishaji mji kulikuwa na uharibifu na upotevu wa mali za machinga. Pia kama eneo lililotengwa kwa ajili ya wamachinga wamepewa wamachinga wenyewe, wamachinga halisi. Lakini pia kama kuna machinga wamepewa vibanda zaidi ya kimoja. Tano, kama waliopewa machinga, kama waliopewa eneo hilo ni wamachinga wanaostahili. Sita, kama kuna baadhi ya wamachinga waliopewa vibanda na vimeuzwa tena kwa watu wengine kuliko wale ambao waliopewa hadisia. Njia zilizotumika kupata taarifa hii ya uchunguzi: moja, kupitia nyaraka mbalimbali. Nyaraka hizi tumezipata kutoka kwenye uongozi wa machinga, wa machinga wenyewe na wananchi, lakini pia nyaraka hizi tumezipata pia kutoka kwenye uongozi wa manispaa ya Tabora. Pia kupitia nyaraka hizi tuliweza kutambua vitu vingi, lakini pia tuliweza kufanya mahojiano na wadau mbalimbali. Wadau hawa tuliweza kuhojiana na wananchi kwa maana wa machinga wenyewe, tuliweza kuhojiana na uongozi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Tabora mjini, tuliweza kuhojiana na, tulifanya pia mahojiano na waheshimiwa wabunge wote, Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka na Mheshimiwa Hawa Mwaifunga. Lakini pia tuliweza kufanya mahojiano na afisa biashara wa hao manispaa ya Tabora, lakini tulifanya biashara pia na kamati iliyoundwa kwa ajili ya kuhakiki, kutambua na kugawa vibanda hivi kwa wamachinga. Lakini pia tuliweza kutembelea eneo la wamachinga tarehe 21. Pia tuliweza kutembelea maeneo ya watu waliobomolewa vile vibanda vyao, kwa maana viwanda vilivyoondolewa vilivyokuwa barabarani, mbele ya biashara na mbele ya taasisi mbalimbali za umma. Tukianza na zoezi lenyewe la kuhamisha wamachinga. Zoezi hili tulibaini kwamba lilikuwa ni zoezi ambalo liko kisheria. Yalikuwa ni maelekezo ya viongozi kwamba mnamo tarehe 15 Septemba Mheshimiwa Kassim Majaliwa alitoa haya maelekezo kwa wakuu wa mikoa wote, makatibu tawala, kamati za ulinzi na usalama, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na uongozi wa shirikisho la machinga nchini kwa maana SHIO. Na haya maelekezo yalikuwa ni agizo la Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ya kwamba kuwatambua na kuwapanga wamachinga katika maeneo rasmi kwa ajili ya shughuli zao. Zoezi la kuainisha na kutambua na kuwapanga wamachinga biashara wadogo wadogo eneo la Machinga Complex katika halmashauri ya manispaa ya Tabora. Zoezi hili liliasisiwa na wamachinga wenyewe, na siku ile wakati wa uzinduzi lilizinduliwa na Mheshimiwa Mkuu wa wilaya ya Tabora Mheshimiwa Dr. Yahaya Ismaili Nawanda katika mtaa wa Salimini mnamo tarehe 17 Septemba 2021, ambapo umoja wa machinga kwa maana ile shirikisho la umoja wa machinga waliunda kamati iliyoongozwa na hao watu 19, mwenyekiti wao akiwa ni Zuberi Isa Omari, Ambaye pia alikuwa ni mwenyekiti wa ambaye pia ni mwenyekiti wa machinga mkoa wa Tabora. Lakini pia kulikuwa na wajumbe wengine ambao wanatoka, wengine wanatoka ngazi ya wilaya, lakini wengine wanatoka ngazi ya mkoa wakati wanaunda hii kamati. Kamati ilianza zoezi la kufanya utambuzi mnamo tarehe 20 Oktoba 2021 ambapo kamati hii iliainisha na kutambua na kusajili wa machinga katika mitaa ya Salimini, Toronto, barabara ya Madaraka, kuanzia njia panda ya Ulambo, barabara ya Kigoma, stendi mpya, barabara ya Lumumba, benki ya NBC, TRA, njia panda ya Ulambo, mitaa ya Sokoni na mitaa ya Usagara kwa maana ile ya Mea, kuanzia ofisi ya NBS basi stendi na eneo la ndani la stendi mpya, eneo la Kachoma, mtaa wa Vumbi, kutoka Salimini kupitia dampo hadi geti la kutokea magari ya stendi, eneo la mbele ya shule ya msingi Gongoni. Zoezi lilikamilika tarehe 31 Desemba 2021 ambapo kamati iliweza kubaini, kutambua na kusajili wa machinga 957. Kwa kuwa taarifa hii inaonyesha kwamba hawa machinga 957 wamependekeza ile eneo kwa ajili ya kufanyia biashara. Halmashauri ilitenga shilingi, kupitia vikao vyake vya madiwani walitenga shilingi milioni 131 kwa ajili ya kujenga vibanda hivi. Aidha, kamati inapongeza baada ya kufika kwenye eneo hilo, pia tumeona kwamba eneo ni limesafishwa vizuri, lakini pia vibanda vilivyojengwa vimejengwa kwa standard nzuri. Kwa upande wetu sisi tuna kama tume ya uchunguzi tunaipongeza manispaa kwa ajili ya kuandaa eneo hilo, lakini pia kwa ajili ya kutenga fedha kwa ajili ya kujenga vibanda hivyo, ambapo unaweza kukuta kwamba sehemu zingine wanatengea tu maeneo, lakini swala la kujenga linabaki swala la machinga mwenyewe. Kwa hiyo kwenye hili sisi tunawapongeza. Tunakuja kwenye sehemu ya ugawaji wa vibanda. Halmashauri kwa kushirikiana na uongozi wa machinga waliendelea na zoezi la kugawa vibanda, ambapo tarehe 18 Machi baada ya kufanyiwa matangazo ya wazi, tumeona pia kuna matangazo yalibandikwa ya karatasi, lakini tumeona baada ya kuhojiana na watu na wale wa machinga tumeona kwamba zilipita PA system, yale matangazo ya kupitia vyombo vya tunasema vya sauti, kwamba wamachinga sasa baada ya kujengwa vile vibanda, vilijengwa vibanda 514 wanatakiwa kuhamia kwenye yale maeneo. Tume imebaini kuwa ugawaji wa vibanda hivi vya machinga ulifanyika ulifanywa na shirikisho la wamachinga kwa kushirikiana na halmashauri kupitia hii kamati ya wamachinga wenyewe ambao waliunda ya watu 9, na zoezi hili la ugawaji wa vibanda liliendeshwa kwa njia ya wazi, maana walikuwa wanachukua kuponi, kwamba kuna kuponi zilikuwa zinatengenezwa kule kwenye vibanda. Tulipotembelea tulikuta kwamba kuna wameandika kama block kwamba hii block A, block B, block paka Q. Kwa kila kibanda sasa, kila block ina block number, ina block number A, namba 1, namba ngapi. Kwa sasa baada ya kufanya mahojiano tumeona hata waliopata mle vibanda walichukua vibanda hivyo kwa kupitia kuponi, kwamba unachukua kuponi yako ndio utajua kwamba kibanda chako ni namba ngapi. Hili zoezi lilifanywa kwa kushirikiana wa machinga wenyewe na uongozi wa machinga, lakini pia na manispaa ya Tabora. Tume pia imebaini kuwa wakati wa zoezi la ugawaji wa vibanda wa machinga kwamba vibanda vilivyojengwa 514 walijitokeza watu wengine ambao katika zoezi hilo wakati wa utambuzi wenyewe wanaonekana kwamba hawakutambuliwa, lakini haya makundi tofauti tofauti, kwa mfano ya wauza nyanya, wauza vitunguu, wauza mihogo na wauza mboga mboga, na wenyewe walihitaji kupewa eneo. Hivyo ikaongezeka idadi kutoka 957 na kufika 1445. Watu hawa wakati tume inatembelea tumekuta watu hawa wamepangiwa maeneo kwamba lipo eneo la wamachinga vibanda vilivyojengwa, lakini pia kule nyuma na upande mwingine hapa tumeona kuna watu ambao ni wauza mihogo, wauza nyanya, wauza mboga mboga wametengewa na wenyewe eneo, lakini baada ya kupewa uongozi wa manispaa na wenyewe na wamachinga waliwapa ile eneo na wakaambia pia wajenge vibanda wenyewe, wajenge vibanda au meza wenyewe.
Pia hapa tunapenda kuipongeza manispaa na uongozi pia kwa kuona kwa kutumia busara baada ya haya makundi kuibuka wakawatengea tena eneo jingine ambao kwa ajili ya kufanya biashara, na tumewakuta wale akina mama wanafanya biashara zao. Pia tume napenda kupongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maana tumebaini kwamba hawa watu walikuja ofisini kwako kuona na wakalalamika kwamba wenyewe kama kundi maalum la wa mama wale wauza mchicha au mboga mboga hawakupata eneo, kwamba ulielekeza siku hiyo hiyo waweze kupewa eneo na uongozi wa manispaa ukawapa eneo hilo. Kwa hiyo kwenye hilo tunapongeza. Tume pia imebaini kwamba tume imebaini yafuatayo pia kwamba zoezi hili la uandikishaji au utambuzi wa machinga maeneo wapo machinga baadhi waligoma wakati wa utambuzi. Tumebaini hili wakati tunapita kwamba wakati wa machinga na uongozi wao wakati wanapita, wapo wakati wanaandikishwa, kuna watu walikataa kuandikishwa. Hivyo hii ilipelekea pia baada ya zoezi na kuonekana kwamba eneo walilotengewa na vibanda vilivyojenga vizuri, liliibuka kundi jingine tena kwenda kuomba hivyo vibanda, ambao ndo wakati wa zoezi la uhakiki wenyewe walikataa kuandikisha majina. Tumeambatanisha hapo na rejea na kiambata chao. Baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo kutokuandikishwa kwa sababu walikuwa wanafanya biashara nje ya maeneo yaliyotakiwa kufanyiwa biashara. Ukiangalia kwamba wakati wa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuna maeneo ambayo waliotengwa kwamba wanaotakiwa watambuliwe ni wale wanaofanya biashara kwenye maeneo ya biashara za watu, kwenye taasisi na barabarani. Kwa wapo watu ambao walikuwa nje ya haya maeneo yaliyokuwa yametambuliwa au yalikuwa identified, lakini na wenyewe baada ya pale walikuja kuomba kupewa maeneo. Ili pia tumelibaini hasa kwenye maeneo ya Isevya, Sokoni, Kiloleni, Mtendeni na kwa Mama Farida Ng'ambo na soko la Gama, kwa maana kwa wale wauza mahindi. Wafanyabiashara wa mboga mboga na matunda na wauza mihogo na wenyewe kama nilivyoeleza, lakini wapo pia watu wa Tigo Pesa, M-Pesa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulipotembelea kwenye eneo lile na hapa pia tunapongeza kwa sababu watu wa M-Pesa, Tigo Pesa na Airtel Money tumekuta pia uongozi wa manispaa na uongozi wa machinga wametengea eneo la mbele. Yaani kabla hujaingia kwenye hili soko, maeneo ya mbele hivi kuna maeneo ya wamachinga ya hawa watu wanaotoa huduma za kifedha. Kwa hiyo tunawapongeza pia kwa maana kwamba hawakuwa covered mwanzoni, lakini baada ya wao pia kulalamika waliweza kupatiwa eneo la kufanya biashara na tuweze kufanya mahojiano na wao, tukaona pia wako comfortable katika eneo walilotengewa pia la pale mbele. Katika ugawaji wa vibanda hivyo, tume pia haikuweza kubaini watumishi wa halmashauri ya manispaa ya Tabora, madiwani wa kata yoyote ndani ya halmashauri hiyo, wala kiongozi yoyote yule wa kiserikali anayemiliki kibanda eneo la Machinga Complex, licha ya kuwepo malalamiko kutoka kwa baadhi ya wamachinga na waheshimiwa wabunge. Malalamiko yapo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini kwa muda ambao tulitembelea na kwa majina ambayo sisi tuweze kupatiwa, hatukupata ushahidi wa moja kwa moja kwamba kuna aidha mtumishi wa manispaa ama madiwani ambao wameweza kupata vibanda. Tume pia haikuthibitisha tuhuma ya vitendo vya rushwa, kwamba zipo tuhuma ambazo zilitolewa kwamba kuna vitendo vya rushwa ndani, ili mtu aweze kupata kibanda anatoa rushwa. Lakini kwa wakati huo sisi tulifungua milango kama tume kwamba mtu yote ambaye aidha ameombwa rushwa ama ametoa rushwa ama amepata kile kibanda kwa kupitia njia ya kutoa fedha, tuliweza kuomba, tulifungua milango kwa wamachinga wenyewe na kwa wananchi wote, na kupitia pia waheshimiwa wabunge tuliwaomba wakati mawasiliano yetu kwamba kama kuna mtu ambaye anaweza akawa na huo ushahidi pia aweze kutusaidia ili tume iweze kuwa na taarifa yenye vielezo, lakini hatukuweza pia kudhibitisha kuwa na huyo mtu ambaye ameombwa rushwa licha ya malalamiko pia kuwepo. Tume imebaini kuwa kuwepo kwa vibanda vitano katika eneo la Machinga Complex ambavyo havikugawiwa wa machinga katika eneo hilo. Tume pia ilibaini kwamba zoezi la kuondoa vibanda Sio kuondoa machinga, zoezi la kuondoa vibanda lilifanyika usiku. Baada ya kufanya mahojiano na mkurugenzi wa manispaa ya Tabora, alieleza kuwa tume kwamba zoezi hilo lilifanya usiku ili kuepusha kwa buguzi wa watu wengine ambao moja hawahusiani na hilo zoezi au na wapita njia au na wafanyabiashara wengine wowote na kusababisha kero katika maeneo hayo. Tume imebaini pia kuwepo kwa zoezi hilo hakuna ushahidi wa uharibifu wala upotevu wa mali ya wafanyabiashara wadogo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulifungua milango kwamba mtu yoyote ambaye eza katika zoezi hilo la kuondoa vibanda aliyepotelewa na mali, aliyeibiwa ama vitu vyake viliharibiwa awezi kutupa vielelezo. Hatukuweza kupata huyo mtu, lakini pia hatukuishia pale. Tulienda kituo cha polisi Central ili kuweza kufanya mahojiano na uongozi wa pale kuona kama kuna mtu yoyote ambaye eza amefungua malalamiko kuhusu eza kupotelewa kwa mali yake ama kuharibiwa kwa mali yake wakati wa zoezi la kuondoa vibanda hivyo. Pia kwenye ofisi ya uongozi wa polisi Central pale hatukuweza kupata ushahidi wowote ya kwamba kama kuna mtu ametoa hayo malalamiko. Tumeenda pia kwenye uongozi kuanzia kwenye ofisi ya mkurugenzi, kwenye uongozi wa mtaa, uongozi wa kata, ofisi ya mkurugenzi, hamna mtu aliyetoa malalamiko ya kwamba kuna vitu vyake ambavyo vimefanya nini, viliharibiwa ama viliibiwa. Lakini pia tulienda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya kuona kwa maana kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama kama ana hizo taarifa za hao wananchi ambao au wamachinga ambao vitu vyao viliharibiwa kwenye vile vibanda. Mpaka tume inamaliza zoezi hili hatukuweza kupata huo ushahidi wa kusema kwamba kuna uharibifu au wizi wa vitu vyao au mali zao wakati wa zoezi la kuondoa vibanda. Licha ya kwamba haya malalamiko yalitolewa na hata mahojiano yetu pia na waheshimiwa wabunge tuliwauliza pia kwamba kama kuna huyo mtu, lakini wasema kwa mfano mheshimiwa Hawa Mwaifunga yeye alisema yeye hakuwepo Tabora na alipigiwa tu simu na hao wafanyabiashara ambao wanalalamika kwamba kuna hilo zoezi, kuna watu wamepoteza vitu vyao, ila yeye wakati wa hili zoezi hajakuwepo Tabora na wala hakuweza kushuhudia. Kwa sasa kwa mahojiano yetu kupitia vielelezo pia na kupitia taasisi mbalimbali, hili hatujaweza kulibaini. Tume pia imebaini kuwa upo mgogoro kati ya uongozi wa shirikisho la wamachinga mkoa wa Tabora na uongozi wa shirikisho la wamachinga wilaya ya Tabora. Tumefanya mahojiano na uongozi wa mkoa, tumefanya mahojiano na viongozi wa wilaya. Imeonekana kwamba wao wana mgogoro ambao hawaelewani. Chanzo cha mgogoro huu ni mwingiliano wa majukumu, ambapo uongozi wa machinga wilaya unautuhumu uongozi wa machinga mkoa kuingilia jukumu la uhakiki na kuwapanga wa machinga waliopo manispaa ya Tabora kwamba madai ya zoezi hili ilipaswa isimamiwe na uongozi wa machinga wilaya. Mgogoro huu pia ulipelekea ndugu Mahamudu Jumanne ambaye ni msemaji wa machinga wilaya ya Tabora aliyekuwa amepewa mwanzo alipewa vibanda viwili kwa sababu alikuwa kwenye kamati, ila baada ya kujiondoa alibaki na kibanda kimoja. Maana alikuwa kwenye kitalu B, B1 na D12. Vibanda hivi vilifungwa na uongozi wa machinga kwa sababu ya ule mgogoro ambao wapo. Huyu Mahamudu yeye ni msemaji wa ngazi ya wilaya, lakini kuna machinga ngazi ya mkoa. Kwa sasa baada ya kufanya mahojiano tumefanya na mwenyekiti wa mkoa, lakini tumefanya pia na mwenyekiti wa wilaya pamoja na wajumbe wake. Kwenye hili zoezi wao wanakiri kwamba hawaoni dosari kubwa, lakini dosari inasababishwa na ule mgogoro wao kama wao. Lakini kwenye hili zoezi tumeongea na uongozi wote. Kwa uongozi wa machinga wilaya wanapongeza, tumeongea na mwenyekiti anaitwa Leo Katamiti na wale wengine, lakini pia tuliongea na viongozi wa ngazi ya mkoa. Ila isipokuwa huu mgogoro ndio ulisababisha pia kufungwa kwa hicho kibanda, ambao baada ya ndugu Mahamud kufungiwa kibanda chake na ule uongozi, aliweza kutoa malalamiko kwa mheshimiwa mbunge wa hapa mjini, kwa maana ya mbunge wa jimbo, lakini pia na mbunge wa viti maalum. Na mbio pia ilikuwa kama mojawapo ya sababu pia ambao waheshimiwa wabunge walifanya nini? Walisema kwamba hili zoezi limeenda kwa namna ambavyo isivyo. Mgogoro huu ukiangalia kwa nature pia ambao mgogoro unaoendelea unakiuka pia Katiba ya shirikisho la wamachinga Tanzania kwa maana SHIUMA, ukisoma ibara ya 7 ya katiba hiyo, lengo la kuanzisha shirikisho hili moja ni kuhakikisha kwamba wanafahamiana, lakini pia wanasaidiana, lakini pia wanapendana, lakini pia kuwepo kwa amani miongoni mwao na kuhakikisha kwamba wanaboresha afya na elimu ya familia zao. Sasa kuhusu huu mgogoro, ukiangalia kwa nature yake pia unakiuka ile katiba yao walioianzisha. Tume imebaini pia kuwa na tatizo la usafishaji mji. Ushahidi wa uharibifu au upotevu wa mali yoyote wa wafanyabiashara wadogo wa machinga ulioripotiwa katika kituo hapakuwepo kama nilivyosema awali kwenye vyombo vya dola, lakini na kwenye utawala. Mnamo tarehe 21 tume ilitembelea eneo la Wamachinga Complex na kubaini kuwa kati ya vibanda 514 vibanda 286 viko wazi. Maanake kwamba zaidi ya nusu ya vibanda vile 514 havina wamachinga wanaofanya biashara mle. Kwa hiyo kuna vibanda ambavyo viko wazi ni vibanda 286, na tume ilitembelea eneo la mchana kabisa mapema kuanzia saa 4, saa 5 mpaka saa 8 tulikuwa kwenye eneo hilo tukifanya mahojiano na wafanyabiashara na wamachinga. Vipo wazi pamoja na kwamba taarifa zao kwenye karatasi zinaonyesha kwamba vibanda hivyo vimekwisha gawiwa kwa wamachinga, lakini sisi tuliona viko wazi. Tume imebaini kwamba wapo wafanyabiashara wanaoonekana kupewa vibanda katika rejista iliyotumika kuanza kutunza kumbukumbu za wamachinga waliopewa vibanda katika eneo la Machinga Complex wakati hawakushiriki katika zoezi la kuchukua coupon. Kuna baadhi ya watu kwamba wakati wa zoezi hawakuchukua coupon, lakini inaonekana pia wanamiliki vibanda. Tume hiyo ilifanya mahojiano na ndugu Kara Hussein Ramazani na namba yake ya simu tumeiweka hapa, mfanyabiashara wa matunda anayetumia toroli na msafirishaji wa abiria kwa kutumia bajaji. Alithibitisha kuwa hana taarifa ya kuwa amepatiwa kibanda kitalu A16 eneo la Machinga Complex. Tumeambatanisha pia na maelezo yake. Tume imebaini kuwa uwepo wa wafanyabiashara ambao hawakushiriki kabisa katika zoezi la utambuzi na uhakiki ugawaji wa vibanda, lakini inaonyesha wameonekana kwenye rejista kuwa wana vibanda, mfano ndugu Mohamed Saidi na Ismaili Kakoro. Tume imebaini kuwa wajumbe 9 kati ya hawa wajumbe 19 wa kamati ya machinga ambao pia ni sehemu ya waathirika zoezi. Wale 9 walikuwa ni sehemu ya waathirika, lakini 10 wengine hawakuwa waathirika. Wanamiliki vibanda zaidi ya viwili. Na wanamiliki vibanda viwili, kwa maana zaidi ya kimoja. Kwa maana kibanda kimoja ni haki yao ya kuathirika, lakini kibanda kingine ni shukrani kwa ajili ya zoezi hili. Ambao tume pia imefanya mahojiano na hawa wajumbe na kuonyesha kwamba yupo mtu anaitwa la Moshi Ramadhani Bakunda anamiliki kibanda namba G26 pamoja na kibanda namba G7 kilichosajiliwa kwa jina la Zulfa Moshi ambaye ni mtoto. Huyu ni mtoto yuko anasoma, yuko la 4. Kwa hiyo pia hilo tulibaini kwamba kati ya kibanda alipopewa viwili, kimoja alimgawia mtoto wake. Tume imebaini kwa baadhi ya wajumbe wa kamati wa machinga familia zao zimegawia pia vibanda ambao kimsingi sio waathirika wa zoezi hilo na upangaji wa machinga. Kwa mfano Bwana Moshi Ramadhani Bakunda, mjumbe wa kamati ya uhakiki, ambao tumeona huyu mtoto wake Zulfa. Aidha, tumebaini kuwa baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo hasa wale waliotoka maeneo ya gati la maji wauza mboga mboga wamerudi tena kwenye maeneo yao ya awali licha ya kupewa maeneo ya kufanyia biashara. Ukienda pale kwenye eneo la wamachinga kuna hao wauza mboga mboga ambao walikuja kulalamika, wengine wamepewa eneo la kufanyia biashara lakini wanaonekana kurudi kwenye maeneo yao ya nini ya awali. Tulibaini pia hiyo. Lakini pia tume imebaini kuwa wamachinga waliokuwa katika eneo la Isevya, Kiloleni, Mtendeni kwa Mama Farida na soko la Gama hawakuhakikiwa katika zoezi la awali kwa sababu walikuwa wafanyabiashara nje ya maeneo yaliyoelekezwa na halmashauri ya manispaa ya Tabora, lakini waliondolewa katika maeneo yao ya biashara, hivyo kuongeza idadi ya wamachinga. Tume imebaini kuwepo kwa wafanyabiashara wenye leseni zenye tini namba ambao kimsingi hawastahili kupata vibanda katika eneo la Machinga Complex.
Wamegawiwa vibanda katika eneo hilo. Mfano huyu Moshi Ramadhani Bakunda na tini namba yake tumeitaja hapa. Yupo Jackson Mahinya mwenye tini namba yake tumeitaja hapa. Wamekiri na kulipa kodi. Mfano wanakadiriwa 250,000 kwa mwaka na mapato ya TRA, lakini wamegawiwa vibanda kwenye eneo hilo. Tume pia imebaini kuwa baadhi ya machinga wanaoonekana kupewa vibanda katika taarifa ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa wanatofautiana na ile orodha iliyopo kwa viongozi wa machinga waliosimamia zoezi la upangaji. Mfano, kutoka kwenye taarifa ya manispaa Kitalu J namba 25 namba 26 zoezi zinasomeka jina la Moshi Edward Masawe, wakati kwenye orodha iliyopo kwenye rejista ya machinga kibanda hicho Kitalu J 25 inasomeka jina la Saidi Selemani na J 25 inasomeka jina la Edward Masawe. Vile vile Kitalu G 20 kwenye orodha ya manispaa inasomeka Saidi Kalonga. Tume pia imebaini zipo changamoto ambazo naweza nikazisema kwa ujumla ambazo ni chache, kwa maana kwamba baada ya kuona kwamba zoezi hili limeenda kwa asilimia kubwa limeenda vizuri, wale wa machinga wanakili, lakini uongozi wa machinga pia wanakili, isipokuwa changamoto ambazo zimeonekana hapa ni hizi ambazo nimezitaja, na changamoto nyingine ni ya miundombinu. Baada ya kutembelea kwenye eneo pale, tumeona umeme wamesogeza, lakini kwenye vile vibanda umeme haupo. Kwa hiyo ikifika saa 12 wa machinga hawa wanafunga biashara zao badala ya kuendelea na biashara. Kwa hiyo tume imebaini kwamba swala la umeme ni changamoto, lakini pia swala la choo mpaka warudi huku stendi. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna changamoto pia ya kutokuwepo kwa choo pale. Tume pia imebaini kwamba kuna changamoto ya mifereji, mvua ikinyesha, mfereji ya kutoa maji. Hivyo basi kwa kusummarize taarifa hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tume inapendekeza pendekezo moja lifuatalo. Tume inapendekeza kuundwa kwa kamati maalum ya uhakiki ili kubaini na kuthibitisha uhalali na umiliki kwa kila kibanda katika eneo la Machinga Complex, eneo hilo, ili kuweza kubaini kwamba kila mmoja aliyepewa eneo hilo aweze kutambulika kwa majina, lakini pia kwa muonekano kwamba yeye ni mtu fulani na kwa vitambulisho alivyonavyo aidha vya NIDA au vya mpiga kura. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, aidha tume inapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Burian kwa kutuamini na kututeua kufanya kazi hii ya masaa 48 na kuweza kutoa ripoti. Aidha, tume inapenda kutoa shukrani kwa ushirikiano tulioupata kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Dr. Yahaya Ismail Nawanda, uongozi na watendaji wa manispaa ya Tabora. Lakini pia tume inapenda kutoa shukrani kwa watu ambao tulifanya mahojiano nao mbalimbali, ikiwepo waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka tulifanya mahojiano naye, lakini pia akatupa na yeye maoni yake na vielezo alivyokuwa navyo. Lakini pia tulifanya mahojiano na Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, mbunge wa viti maalum Chadema, naye tulifanya mahojiano naye. Pia tulifanya mahojiano na mkuu wa polisi wa wilaya SSP George Bagiem. Pia tulifanya mahojiano na wananchi hasa wa machinga wa maeneo mbalimbali, ikiwepo wa machinga wenyewe, akina mama wauza mboga mboga, watu wa M-Pesa na wananchi wengine ambao wakati wa zoezi hili la kusafisha na kuwapanga wa machinga lililofanyika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kuwasilisha kwa niaba ya tume ulioiunda.